Bwana, wakati tupo kwenye international break, mambo ni mengi kweli kweli, tetesi kuelekea dirisha kubwa la usajili, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Nikasema isiwe tabu, usiku usiku nimefunga safari mpaka kwa Mbukuzi Hamisi Kabwe, tuzungumze naye yale ambayo yanarindima kwenye soka la Tanzania, lakini pia tetesi kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kabwe ndugu yangu, kwema?
Kwema Ngwale, mambo yanaendaje my brother?
Safi, uko vizuri kaka?
Fresh kabisa kaka.
Usiku usiku, lakini usituchoke kaka.
Yes, of course. Na mimi siwezi kukuchoka wewe ndugu yangu, na of course hii ni kazi yangu.
Naam.
Mimi nipo kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Nipo kwa ajili ya kuutumikia mpira wa Tanzania. Muda wowote my brother, just come. We can talk.
Thank you very much. Sawa sawa. Bwana Kabwe, kuna story moja ambayo imenifanya nije.
Yes.
Nimeona kwenye mitandao ya kijamii mashabiki wa mnyama Simba wakitamba kweli kweli kwamba mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele anakuja Msimbazi. Nikasema hapa hapana, ngoja nimfuate Mbukuzi Hamisi Kabwe nipate madini ubongoni. Bila shaka na wewe umezisikia Mbukuzi.
Mimi nilizisikia na nikazifuatilia. Yaani mimi nikisikia kitu kwanza nakifuatilia. Najiridhisha. Nikipata jibu la ukweli huwa napenda kuwafikishia linalowahusu. Kwa mfano kama hili linahusu wana Simba, mimi nalifikisha kwa wana Simba kama lilivyo. Kama ni la ukweli, kama ni la uongo, nitaambia ni la uongo. Si bila vizuri. Nimelisikia la Fiston Kalala Mayele, lakini ni ngumu kuja Simba Mayele.
Mayele?
Ni ngumu kuja Simba Mayele. Tena ni ngumu kuja Simba sio kwa sababu Simba labda ni klabu ndogo, labda Simba ni timu ambayo labda haivutii. Lakini ukweli ni kwamba Simba ni klabu kubwa Tanzania. Lakini tatu, Fiston Kalala Mayele ni lulu sokoni. Mo Dewji pamoja na matajiri wale wa Simba wanaweza wakalivaa hilo bomu la kumpambania Fiston Kalala Mayele kumchukua. Wanaweza wakalivaa. Mo Dewji anaweza akalipambania, tajiri anaweza akalipambania. Lakini yeye Mayele yupo tayari kuja Simba hivi sasa, ni lulu sokoni. Anaenda kucheza World Cup. Yaani Mayele anaenda kucheza World Cup, my brother. Sasa kaenda kucheza World Cup, akapata nafasi ya kucheza mechi mbili au moja hivi, alafu akang'aa akafunga kwa mfano. Wewe kwa akili yako tu timamu, kwa akili zako zilivyojaa, unaona Mayele ni wa kurudi Tanzania? Yaani basi jamani, hebu tuongee, kuna vitu vingine tuongee kweli. Yaani tajiri anaweza kalivaa sasa lile Mo Dewji, nalivaa mimi. Naenda kumtikisa bwana Mayele. Au vipi? Yes, Simba ni klabu kubwa. Inashiriki mashindano ya kimataifa. Sio vizuri. Lakini alipofika Mayele anajiona kurudi Tanzania.
Yeye kama yeye kwanza.
Yes. Hata hiyo nafasi ya kuitwa tena kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kongo ataipata tena? Hivi kwa kiwango anachokionyesha Max Nzengeli hapa Tanzania, kama angekuwa ni wa kuitwa timu ya taifa, angekuwa anaitwa. Umesahau kuhusiana na Henock Inonga Baka. Alipokuwa Simba, si alikuwa anaitwa? Si mla vizuri? Lakini kaka, hivi sasa unaona ile timu ya Kongo ile, mchezaji aliyoitwa kutoka barani Afrika ni huyu yeye Mayele kutoka Pyramids. Status na hadhi ya mashindano ya World Cup, mashindano ya dunia. Ni uongo.
Ni uongo Mayele kuja Bongo.
Ni uongo. Mashabiki wa Simba kama kweli wanapenda ukweli, kama kweli hawapendi kuhadaiwa, wanapaswa kuupokea ukweli mchungu. Ni rahisi mno kumpata labda Peter Shalulile wa Mamelodi Sundowns kuliko kumpata Mayele wa Pyramids ambaye amemaliza mkataba wake na sasa hivi ni free agent. It is narudia tena kuambia, Inawezekana ikawa ni rahisi mno kumpata Peter Shalulile wa Mamelodi Sundowns, ila ni ngumu mno kumpata Fiston Kalala Mayele aliyemaliza mkataba wake Pyramids ya Misri. Na ukiniuliza mimi, ni bora Simba waende wakaforce hata mkopo, sio vizuri, japo wanasema cha kukopa hakistiri makalio, sio vizuri eh? Kama ilivyokuwa kwa Suleiman Mwalimu, umeona wamekopa Simba, akifanya vizuri hapa anarudi wapi? Wydad Casablanca. Au wakaforce wamshawishi hata Peter Shalulile kwa sababu ya uzoefu aliokuwa nao, goalgetter mzuri, sio vizuri eh? Ana uwezo mzuri, waende wakamshawishi, wakapush deal kama ilivyokuwa kwa Rushine De Reuck. Rushine De Reuck amekuja Tanzania, sio vizuri? Neo Maema kaja Tanzania, waende wakajaribu kupush, wachukue hata Peter Shalulile pale Mamelodi Sundowns. Kwa nini? Kwa sababu Mamelodi Sundowns pale kwa washambuliaji wake walivyokuwa wengi hivi sasa, Peter Shalulile kupata nafasi ni ngumu, kwa sababu yuko Brian Leon, yuko Ikram Rayners, sio vizuri eh? Kuna jamaa mmoja hivi kubwa kweli kweli, nimesahau tu jina lake, alafu ndo Peter Shalulile. Kwa ushawishi aliokuwa nao Simba, kwa sababu Peter Shalulile ni mshambuliaji mzuri, inawezekana Kaizer Chiefs na wenyewe wakamtaka kwa sababu umeingia kwenye mashindano ya kimataifa, wanaweza kaenda kumshawishi. Lakini brother, kwa Fiston Kalala Mayele, hizo ni ndoto za Alinacha.
Thamani yake ni kubwa sana, mnyama hawezi kulipa, au pengine sababu kubwa ni ipi wanasimba hawezi kukuelewa?
Thamani yake sio kwa Simba. Klabu ya Simba kama klabu ya Simba. Klabu ya Simba kama klabu ya Simba. Is a club wakina Murtaza Ali Mangungu. Ile ndo klabu ya Simba. Sio vizuri? Hawawezi kulipa. Hawawezi kumlipa Fiston Kalala Mayele. Lile ni jukumu ambalo anaweza kalibeba tajiri. Kwa mfano kama hivi kipindi fulani alikuja hapa Abdelhak Benchikha.
Yeah, nakumbuka Benchika.
Alibeba nani lile jukumu?
Tajiri.
Mo Dewji. Anaweza kalibeba yeye Mo Dewji lile jukumu. Inawezekana, yani mimi nakubaliana kabisa na hilo linawezekana kabisa. Lakini hela yake sio ya mchezo.
Sasa milioni 130
Kaka, kuanzia hapa kutokea anaenda kucheza kombe la dunia, thamani yake inapanda. Itakuwa ni milioni 200 kasoro. Yaani sasa wewe fikiria unamlipa mtu milioni 200 kasoro kila mwezi.
kila mwezi.
Anakuja kucheza na Mbeya City, Tanzania Prisons, Namungo,
TRA
TRA. Kaka, tuongee ukweli.
milioni 200
Kaka, kuna vitu vingine tuongee ukweli. Usiufujaji wa pesa huo. Basi sawa, kwa sababu ya klabu bingwa barani Afrika. Sio maana yake? Kwa sababu ya klabu bingwa
barani Afrika.
tunarudi pale pale. Lengo la Simba kwenye mashindano ya kimataifa ni kufanya nini? Kuchukua ubingwa, klabu bingwa barani Afrika. Wewe unakubali?
Kuna msimu walisema kufika nusu fainali.
Yes. Kufika nusu finali. Target nzuri kabisa kutokana na status ya klabu yao ya Simba Sports Club. Sasa status ya nusu finali ina maana ni klabu ambayo hii ni fida, ni fida klabu. Maana yake ni nini? Simba wanapaswa kwenda kufanya scouting kama wanavyofanya hivi sasa. Hivi sasa Simba waliingia chimbo, wakaenda wakatafuta, wakaenda wakachukua Libasse Gueye. Yule Libasse Gueye yule, ile ni fedha kwa Simba.
Ile ni fedha.
Ile ni fedha ile kwa Simba.
Ikitoka kimataifa tutaonekana.
Sio kimada hapa ilipo tu watu wanaisaka, wanaifukunywa fukunywa. Ile ni fedha. Umeona hiyo status ya Simba. Libasse Gueye angekuwa Mamelodi Sundowns destination pale. Kutoka pale ni ngumu, inabidi akitoka pale Ulaya. Sio vizuri. Lakini Libasse Gueye Simba pale ni fedha. Anicet Oura si alienda kwa akafeli, karudi tena, kajipata Simba pale ni nini? Ni fedha. Sio vizuri. Kwa mfano kama Suleiman Mwalimu Angekuwa ni mchezaji wa Simba 100% bila kutoka kuchukuliwa kutoka kwa mkopo huko, sio vizuri. Ile ilikuwa ni nini? Ni fedha. Sijui unanielewa vizuri kaka? Unaona yule Yusuf Kagoma yule pale. Ile ni nini? Ni fedha. Simba pale wanatengeneza fedha. Simba ni klabu ya mradi. Ndio maana malengo ni nusu fainali. Klabu ambayo mwisho wa wachezaji, mwisho wa wachezaji, malengo yake huwa ni nini? Ni ubingwa. Sio vizuri? Ni ubingwa. Sioni kama kuna haja ya kumchukua Fiston Kalala Mayele na kutumia fedha nyingi na kumlipa fedha mingi, wakati Simba lengo mama ni kufika nusu fainali. Wanaweza wakafika nusu fainali na wachezaji hawa waliokuwa nao. Trust me, niamini mimi.
Pengine lengo lingekuwa ni kuchukua kombe, hao ndo wachezaji, aina wachezaji ambao wanatakiwa Simba kwenda nao.
Na Simba ingebadilika, isingekuwa hivi ambavyo unavyoiona, na kuhakikishia. Na ndio maana sisi tukiongeaga hivi vilabu vinapaswa vimilikiwe na matajiri. Watu wanatuona kama machizi, eti tunawapigia promo wao matajiri. Bro, duniani kote mpira ni fedha, wanamiliki matajiri, wanamiliki hivi vilabu vikubwa, na ndio maana vinafanikiwa. Leo hii PSG, nani alikuwa anaifahamu PSG? Watu walikuwa hawajui, ni watu wa mpira ndio tulikuwa tunaifahamu.
Watu mpira ndio walikuwa wanaifahamu.
Walikuja watu wamoja wanaitwa Qatar Investors. Qatar Investors kupitia kwa watu kama kina Nasser El Khelaifi, wakawekeza fedha pale.
Investors.
Baada ya kuwekeza fedha pale PSG wakaanza kuitengeneza kuwa Galacticos, wakaenda wakamchukua Neymar. Nielewe sasa hapa, Neymar, Messi, Mbappe. Umeona lengo lilikuwa ni nini? Ni kuifanya hii klabu kwenda kuchukua mashindano makubwa ya dunia. Neymar, Messi. Sasa kama wewe lengo lako ni kuishia nusu finali, unaweza kwenda kumchukua Neymar, Messi, Mbappe. Unaweza kufanya hivyo? Uongo.
Ukiwachukua wale labda unataka kombe na hitaji.
Hicho kuna kitu nakihitaji. Umeona? Walipewa wale Qatar Investors. Wanaimiliki PSG. Wakaona hii njia bwana hatuwezi kufanikiwa. Wakabadilisha muundo. Wakaenda kumchukua mtu mmoja anaitwa Luis Ocampos. Luis Ocampos, Campos kitu cha namna hiyo bwana. Mimi nimesahau. Mreno babu mmoja hivi. Namfahamu. Jina tu limenitoka kidogo. Walipomchukua akaenda akatengeneza mradi. Katika mradi huo huo aliotengeneza, huo mradi aliotengeneza, akaenda kuchukua mastaa pia. Lakini ni mastaa ambao wana uwezo wa kutengenezeka kimradi, na kocha ambaye anatengeneza huo mradi ni mkubwa. Yani wakaenda kuchukua, kwa mfano kama hapa leo hii Simba apewe tajiri pu, yani ili ni timu lako wewe. Mashabiki wa Simba wanachotaka ni furaha tu na amani nini. Kwa hiyo sasa tajiri nenda katuletee mataji. Atakachokifanya tajiri ni kwamba kocha mkubwa labda barani Afrika hapa ni nani? Labda Miguel Cardoso wa Mamelodi Sundowns. Anaenda kumngoa pale. Si unaelewa vizuri? Mshambuliaji bora sasa hivi barani Afrika ni nani? Fiston Kalala Mayele. Anaenda kuchukua pale. Kuna mchezaji gani mzuri? Au labda Florian Daniel kutoka Esperance Sportive de Tunis. Unakumbuka leo jitu kubwa liliwakimbiza Simba likasababisha hadi penalti kidogo wafunge goli la tatu kwenye sare ya 2-2 Esperance de, unakumbuka kwa Mkapa lile.
Nakumbuka hiyo.
Mchezaji gani mwingine anatamba hapa hapa? Ana pale Farabat, Yusuf Al-Fahil, Joe Simba hapa. Umeona eh? Klabu za matajiri hizo. Ndio kama ilivyokuwa Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns inamilikiwa na Patrice Motsepe. Al Ahly ni klabu ya wanachama, lakini ni klabu tajiri ambayo nyuma yake kuna matajiri. Si unaelewa vizuri? Esperance Sportive de Tunis al kadhalika. Si unanielewa vizuri? Wenzetu wale wamebarikiwa kaskazini mwa bara la Afrika, tofauti na upande huku wa magharibi, kusini mwa jangwa la Sahara na mashariki.
Sisi tunahitaji matajiri ambao wataweza hiyo misuli ya kifedha. Lakini ukiangalia Simba, ukiangalia Yanga, ukiangalia timu zingine, huoni hicho kitu. Kila siku mimi nawafundisha watu kuhusiana na mchezo wa mpira wa miguu, waelewe mazingira ya mpira wetu, lakini sijui kama wananielewa. Huoni hicho kitu. Kama wangepewa matajiri, angepewa labda tajiri, nasema yes, of course inawezekana. Ila kwa nini sasa hivi malengo yao Simba ni kufika nusu finali? Kwa sababu timu ni ya wanachama. Au matajiri wanafanya kama kufadhili, na kwa sababu wanajua ni sehemu ambapo kuna biashara, watu wanapiga, wanapitia pale pale kutangaza biashara zao, maisha mengine yafanya nini? Yanaenda. Lakini ungekubali kuingia kwa matajiri huku ingekuwa ni fresh. Kwa hiyo mimi nikimwangalia Fiston Kalala Mayele, bado Simba ni ngumu kuweza kumudu gharama zake. Sio vizuri, eh? Ni ngumu mno. Kwa hiyo watu waache kuwadanganya mashabiki wa Simba.
Waache kuwadanganya.
Ni uongo. Waache kuwadanganya. Na mimi siwezi kuwadanganya.
Kuja kwake ni ngumu sana.
Kuja kwake ni ngumu, lakini sio kwamba haiwezekani. Inawezekana. Lakini itabidi mkono wa tajiri uhusike tena kwa kiasi kikubwa mno. Na pressure yake itakuwa ni kubwa mno. My brother.
Sawa sawa. Bwana Kabwe, kuna kitu nimeona hapa umeandika kwenye ukurasa wako wa Instagram kuhusiana na usajili wa mnyama Simba. Umeandika hapa mchezaji mmoja Watambala, na mtafuta hapa.
Watambala.
Ni Watambala?
Watambala. Huyu anaitwa Karim Watambala. Anaitwa Abdul Karim Watambala.
Huyu hapa. Huyu anatokea Kongo huyu.
Sio Kongo huyo, huyo anatokea Uganda, Vipers.
Ah, okay.
Yaani huyo na Allan Okello walikuwa wanacheza kama mapacha. Huyu anacheza namba 8. Allan Okello anacheza namba 10.
Okay.
Ukienda siku moja ukienda uwanjani, muulize Allan Okello, do you know somebody Abdul Karim Watambala? Atakuelezea.
Ni kiungo au ni
Yes, ni kiungo huyo, ana uwezo wa kucheza kama deep lying playmaker kwenye double pivot pale, kwenye wale viungo wawili mapacha. Unajua zamani kulikuwa kuna namba 8, namba 6, lakini sasa hivi kuna viungo wawili wale mapacha pivots. Mmoja yule namba 8 anaweza kucheza kama deep lying playmaker ama central midfielder. Huyu anahusika kwenye vitu vingi, kuichezesha timu, kupiga pasi zile za kuvunja mistari, na bahati nzuri udogo anapiga mashuti, mali kama yani eneo moja ambalo mimi Simba nakubali.
ni mali kabisa?
Ndio maana nasema Simba wanahangaika bure. Sijui Mayele, nini wewe. Simba kuna eneo moja ambalo wanafanikiwa sana, ni kwenda sokoni na kutafuta wachezaji wazuri. Ile scouting wanaoifanyaga. Kama kuna klabu inafanya scouting nzuri na ina jicho la kutazama wachezaji, Tanzania hii Simba ni namba 1, my brother. I'm telling you. Huo ndio uhalisia. Kama wengine wanashindwa kusema ukweli, mimi sio eti sio mnafiki kukaa na ficha ficha. Huu ni ukweli ambao upo wazi. Huyo bwana mdogo kwanza mimi nishangaa. Muda mrefu yupo pale Vipers. Sema Vipers ni wagumu sana kuachia wachezaji wao. Na Simba kuna eneo pia, ndio maana nakwambia hivi hata hawa sometimes watu wananunua wachezaji Simba na wenyewe huwa wanashangaza. Pale Vipers walimuona Milton Karisa wakashindana kwenye masuala ya bei. Mmoja kati ya wachezaji wazuri sana wangewasaidiaga Simba. Wao ndio walimuona Allan Okello wakajaribu kwenda kupushi sio vizuri, ikawa ovyo. Waliendaga pale kwa Sinza Robi Manzoki mpaka kaja kwenye mkutano pale. Sio vizuri. Sasa sijui alikuja kufanya nini. Unajua kuna vitu vingine vya ajabu. Bila vizuri. Haya. Sasa hivi wameenda kwa bwana mdogo Watambala. Utashangaa huyu wamemwona wao. Ukashangaa anachukuliwa tena upande mwingine. Abdul Karim Watamba ana umaksi fulani hivi. Mapafu ya mbwa, anakimbia muda wote. Nguvu, kasi, maarifa, ufundi, anapiga mashuti, set piece kila mzuri. Bila vizuri eh? Ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwangu mimi nafikiri kwenye eneo la kiungo wamekamilika. Na Simba walikuwa wanamhitaji kiungo wa namna hii.
Kwa viungo ambao wako Simba na huyu inasemekana kwamba mnyama anamhitaji. Wale waliopo ukiwalinganisha na huyu, ni kweli Simba inahitaji mchezaji wa namna hii?
Yes, Simba wanahitaji deep lying playmaker. Kwa nini? Kwa sababu kuna asali amelambishwa Steve Barker na imemuingia. Na mimi nilishawahi kusema kabla hata Steve Barker, yani ujue bwana, mimi yani jamani, watu sijui wanisikilizaji tu. Mimi nachokiamini Simba walihitaji kuwa na kiungo mmoja mkabaji. Alafu pembeni wawe na playmaker Pedri, Vitinha.
Kwa style unaocheza Simba, possession based. Yaani una Joao Neves, Yusuf Kagoma. Alafu unatafuta playmaker mmoja Vitinha. Sasa wao walikuja kulamba asali baadaye, baada ya Steve Barker kumchezesha Neo Maema kwenye double pivot, yeye na Yusuf Kagoma, Simba ilikuwa ina flow vizuri. Simba inakuwa imelainishwa kwenye eneo la kiungo, imewekwa grease, wanateleza kama nyoka hivi. Sio, kuna muda alikuwa anamrudisha mpaka Neo nani huyu Enos Loemba, na anakuja kucheza kwenye double pivot. Ndio Steve Barker, kumbe kuna kitu. Mara ya kwanza alikuwa anamchezesha yule Alassane Kante na Yusuf Kagoma, nikasema no, hii combination mbovu. Mimi nilikataa na mpaka kesho nakataa. Wewe unajua nilikataa na mpaka kesho nakataa. Combination ya Yusuf Kagoma na Alassane Kante ni combination mbovu. Lakini ukimweka Yusuf Kagoma afanye kazi chafu, oil chafu anakuchafua, alafu mwekee na Neo Maema pembeni acheza kama playmaker, utaenjoy. Sasa huyu ni playmaker. Bahati mbaya walokutana nayo Simba walimsajili nani, Nabi Kamara. Na Nabi Kamara sio kwamba anaondoka labda Simba kwa sababu kama mtu ambaye amefail labda uwezo wake ni mdogo. Simula vizuri? Hapana. Nabi Kamara anaondoka Simba kwa sababu ya sababu hizi mbili. Sababu ya kwanza, mabadiliko ya makocha. Aliletwa Fadlu Davids, aliletwa na Fadlu Davids. Fadlu Davids bahati mbaya kabla mfupi akafanya nini? Akaja Dimitar Pantev. Na yeye Dimitar Pantev akakaa muda mfupi akafanya nini? Bahati mbaya kukutana nayo ni kwamba nafasi iliyosemekana kwamba anapaswa kuicheza ilikuwa ni fullback wa nini? Wa kushoto. Lakini ni versatile, anacheza nafasi zaidi ya moja. Fadlu alianza kumtumia kama fullback, akaondoka, akaja Dimitar Pantev akamtumia kama deep lying playmaker, kama kiungo. Simula vizuri? Dimitar Pantev wakati anaanza kuchanganya, Nabi Kamara anaanza kuingia kwenye mioyo ya wanasimba, na yeye akafanya nini? Akaondoka. Umeona bala lilipoanzia hapo. Akaja Steve Barker, akaja na style tofauti. Akawa anamchezesha Kante na nani? Na Yusuf Kagoma. Nabi Kamara akapigwa mkeka. So sometimes mchezaji mwingine anafeli kwenye club sio kwa sababu uwezo umeshuka, ni kwa sababu style of play ya kocha fulani haimuhitaji. Ndicho ambacho kilichomkuta nani? Nani Nabi Kamara kwa Steve Barker. Sasa Steve Barker ameona anahitaji huyo kiungo fundi, wakati huo huo hajui nafasi halisi ya Nabi Kamara ni ipi, ni fullback wa kulia, wa kushoto ama ni kiungo. Nafikiri atakuwa amewaambia viongozi wa Simba, naombeni mnitafutie kiungo mlainishaji. Bora vizuri. Na ndio maana Simba wamedondokea kwa nani? Kwa Abdul Karim Watambala. Na wapo viungo wengi wanawatafuta. Lakini kama Simba watampata Abdul Karim Watambala, kaka ni bonge moja la kiungo. Mimi na kuna yani
Simba wasifikiri pale. Nimeona hapo umeandika kwamba Simba wamalizane na haraka sana, eh?
hii
Umemaliza kwamba umeandika kwamba deep lying playmaker. Simba wamalizane naye haraka, huyu dogo anajua sana mpira. Huwa tunazungumza kama masiara. Wakija hapa wakifanya vizuri, tukianza kuwasifia wengine wanaumia.
wanaumia kwa mfano kama Subhana tutaanza kuzungumza mapema kuhusiana na Watamba.
Na hii receipt ninaiweka.
Unaiweka hii receipt.
Hii receipt hii.
Sibula vizuri.
Akija
Akija afu akifanya vizuri, ukisifiwa nakwambia wewe chawa. Wanasahau kwamba huko nyuma wewe uliwahi kutoa tahadhari na uliwahi kusema. Umeona balaa hilo? Nasema tena kuhusiana na Watambala. Simba wakimpata wamepata mali. Na wamepata mali ambayo kiuhalisia hawatotumia gharama kubwa ile. Na bahati nzuri Waganda wanauzikana na akifanya vizuri wanauza. Tena kwangu mimi naamini Abdul Karim Watambala ni talented zaidi na alichelewa kutoka Vipers kuliko hata Allan Okello. Yeye mwenyewe Allan Okello ukienda kumuuliza atakwambia Abdul Karim Watambala yani kachelewa kuondoka pale Vipers kuliko hata Allan Okello. Yani alitakiwa kuondoka haraka sana pale kwa kipaji alichokuwa nacho yule jamaa.
Sawa bwana, kabla tutakuja kuzungumza zaidi ya hayo, tumalize na Max Mpia Nzengeli. Kuna jambo gani hapa?
Mimi nafikiri tumalizie hapo kwa leo.
Tuishie hapo.
Tuishie hapo. La Max Nzengeli nitafuta wakati mwingine nitakupa, tutawaletea sasa wasikilizaji wa Ngwale Sports kila kitu kinachohusiana na Max Nzengeli, lakini dondoni kwamba Max Nzengeli anahitajika Morocco. Yanga watamwachia, na kama wakimwachia replacement yake ni ipi? Yanga wamestruggle kumreplace Aziz Ki na sasa hivi kuna mpango wa kumrudisha. Vipi kuhusiana na Max Nzengeli?
Yote tutakuja kuzungumza.
Basi waendelee kufuatilia Ngwale Sports.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.